Generations to come when there will be no such violence in that place.
Balozi wa Uswidi nchini Kenya, Caroline Visini, amewataka Wakenya kutoka matabaka mbalimbali kuishi kwa amani wakati joto la kisiasa linaendelea kupanda ili kuvutia waekezaji watakaosaidia kuinua uchumi wa taifa. Akizungumza katika hifadhi ya jamii ya Kalama, balozi huyo amewataka Wakenya hususan kutoka jamii za wafugaji kuiga mfano wa taifa la Sweden ambapo wamekuwa na uhasama wa muda mrefu, ila kwa sasa mtazamaji, wanavuna vya kutosha baada ya kuinua uchumi wao baada ya kuzika tofauti zao. Pia amewataka vijana kutotumiwa na wanasiasa kuzua ghasia, huku akisisitiza kuwa amani ni jambo la busara kwa taifa kujiendeleza kiuchumi.
We have seen the county government of Samburu contributing and pledging over 10 million Kenya shillings to develop an ecotourism center and enterprise, a project that will now again increase the pool of, diversify the resource stream or income streams for the community. And so the Swedish Embassy, NRT, and the county government are pulling together to be able to facilitate the communities address their felt needs.
This money really does not come, it comes from the government of Sweden, but it comes really from the people of Sweden, because this is the taxes that Swedish people is paying that are then used to support other parts of the world, and among those Kenya. I'm really encouraged by what I see here, because I see that there are so many steps taken to provide for more sustainable, more ecological, and safer security-wise and economic-wise society for all the people who live here.
Maafisa wa polisi